Ni matumaini yangu kwamba wapenzi watazamaji mupo salama. Sogea karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri kutoka taifa lako tukufu la Kenya. First of all, wacha niweze kuwatakia Pasaka iliyo njema. Serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto imeweza kushikilia msimamo kwamba liwe liwalo, lazima iweze kuwatuma maafisa wa polisi 1000 kuelekea taifa lenye mapigano la Haiti ili waweze kuleta amani pale. Kulingana na Mheshimiwa Ruto, anasema kwamba maafisa wake wa polisi wako well equipped and wako well skilled kuweza kumaliza vita upande wa Haiti. Kipindi hayo yanapozidi kuendelea na William Ruto anapozidi kushikilia msimamo wake thabiti kwamba aweze kuwatuma maafisa wa polisi kuelekea upande wa Haiti, kuna ripoti ambayo imeweza kutolewa Haiti na gang leader ama ukipenda kiongozi wa genge la ujambazi upande wa Haiti, akiwa anaonya maafisa wa polisi wasikanyage upande wa Haiti. Wakikanyaga watachukuliwa kwamba ni watu ambao wameenda kuitilafiana na amani ya Haiti. So William Ruto ameamua kusacrifice maafisa wa polisi kwa sababu yeye anasema kwamba lazima aweze kuwatuma. Wale magenge wanasema kwamba hakuna mtu ambaye ataenda pale. Karibu ili niweze kukufahamisha mingi tena zaidi, lakini kabla ya hapo niruhusu niweze kupitisha ujumbe huu muhimu. Tuko upande wa Kisumu, mahala ambapo tunamalizia malizia charity work ya kuweza kumjengea Mama Monica nyumba yake ambayo alikuwa ameweza kuomba mashabiki wa Kenyan Media waweze kumjengea. Mama Monica ni single mother, ni mama ambaye ni mgonjwa pamoja na yuko na watoto wane, yeye ndiyo baba pamoja na mama katika nyumba yake. Akaweza kutuambia kwamba kutoka na kwamba yeye ni mgonjwa na hana uwezo wa kuweza kujenga, tuweze kumwangalilia jambo hilo. Kwa kweli mumeweza kuchangisha mabati, tumesimamisha nyumba, tumeweka milango, lakini dirisha moja ilikuwa imetukosa na milango mitatu. Dirisha tumekwisha pata na milango miwili tumekwisha pata. Sasa hivi mlango moja ndio umeweza kukosekana, mpenzi mtazamaji, na mlango huo unauzwa shilingi 3,000. Vile vile tumeweza kukosa hela za kuweza kuwalipa mafundi wazuri ambao wameweza kutusaidia kazi hii kuntu kabisa, ambao umeweza kuiona hapo. Fundi walikuwa watano na wanahitaji takriban ya shilingi 16,000 waweze kugawana katikati, na nielewa, yani waweze kugawana baina yao wenyewe. Kwa hivyo kile ambacho nakuomba, ikiwa kuna uwezo wa kuweza kutusaidia mlango huo wa mbao wa shilingi 3,000, tafadhali nambari ndio hii hapa. Vile vile ikiwa una uwezo wa kuweza kutulipia fundi, ndio hii nambari hapa. Vile vile ikiwa hautakuwa na uwezo wa kuweza kulipa hao fundi, tunakuomba uweze kufanya what we call a challenge of 200, only 200, ili tuendelee kudunduiza, zikijaa tuweze kumalizia hii nyumba na Mwenyezi Mungu atakubariki. Kumbuka kwamba mkono ambao unatoa ndio mkono ambao unabarikiwa. Tukiwa tumemalizia Mama Monica nyumba, bila shaka nasi tutakuwa watu ambao tuko na furaha kwamba tumeweza kumsaidia mtu ambaye alikuwa anahitaji msaada wetu. Karibu ili tuweze kusonga mbele na yale ambayo yamejiri. Jinsi ambavyo niliweza kukufahamisha hapo mwanzo, kiongozi wa genge ambalo limeweza kuangaisha amani upande wa taifa la Haiti, kiongozi ambaye anafahamika kama Jimmy Chérizier, ukipenda Barbecue, ameweza kutoa honyo kuelekea kwa maafisa wa polisi 1,000 ambao watatolewa hapa nchini kwenda kuleta amani. Kumbuka kwamba Mheshimiwa Ruto amekuwa akishikilia kwamba Maafisa wa polisi 1000 lazima liwe liwalo waweze kutoka hapa nchini kuelekea Haiti ili kuweza kutuliza joto la mapigano pale. Msimamo wa William Ruto umeweza kusukumwa na taifa la Marekani ambalo liliweza kupeana ofa ya shilingi bilioni 14.8 kuelekea kwa taifa lolote lile ambalo litaweza kuwatuma maafisa wake wa polisi waende kuleta amani upande wa Haiti. Kinaya ni kwamba, ama ukipenda irony ni kwamba, taifa ambalo limeweza kupeana mabilioni ya pesa kuelekea kwa taifa lolote lile ambalo litakuja kuwatuma maafisa wao wa polisi waende kuleta amani, taifa hilo halijaweza kumtuma afisa hata mmoja wa polisi ama ukipenda wanajeshi kuelekea Haiti waende kuleta amani. A well equipped, a well developed country like US haijaweza kutuma maafisa wa polisi kuelekea upande wa Haiti kwenda kuleta amani. Kumbuka kwamba kipindi ambapo nasema kwamba a well equipped, a well developed country like US, what I mean is this. Lile taifa unajua wanajiundia silaha. Lile taifa kama ni magari aina ya karandinga wako nayo, yale ambayo iwapo yataelekea Haiti yataweza kuleta amani. Lakini wao wenyewe hawajaweza kuwatuma maafisa wao wa polisi hata mmoja. Hapo nyuma kuanzia mwaka 2021 waliweza kuwatuma wanajeshi kwenda kuleta amani kutoka US, but wakashindwa. Sasa wao walishindwa, wanasukuma Kenya iweze kuwachukua wao waende kuleta amani pale. Umeona kinaya hapo? Na kitu hichi kimeweza kuwasukuma hawa wanamgambo wa Haiti kuweza kusema kwamba taifa lolote lile ambalo litakuja kuwatuma maafisa wa polisi wao waende kupigana na wao upande wa Haiti, they will consider them as invaders, intruders, kama watu ambao walienda kuhitilafiana na amani ya Haiti. So kipindi ambapo huyu ameweza kusema hivyo, kumaanisha kile ambacho kitakuja kufuata ni kufiatuliwa risasi na kuweza kuuawa kwa maafisa wa polisi wale ambao wataweza kuja kutoka hapa nchini kuelekea Haiti. Jinsi ambavyo unaona hapo, habari ambazo ziliweza kutolewa mnamo tarehe 29 Machi mwaka 2024 hapa nchini ambazo zimeweza kuwashtua Wakenya ni kuwa Haiti gang leader Barbecue to consider Kenyan police as aggressors and vows to resist them. To resist them. Yani amesema kwamba ataenda kuwachukulia maafisa wa polisi ambao watatumwa upande wa Haiti kama watu ambao wameenda kuharibu amani. Na watafanyika nini? Watawaua. Na nielewa. Haitian's most dangerous gang leader Jimmy Chérizier alias Barbecue sent a message to Kenyan police and the military on Friday ahead of deployment. During a press address, Barbecue declared that he will regard Kenyan police as aggressors and vowed to resist them. Barbecue labeled the Kenyan police as invaders, asserting that he was not prepared to cooperate with them as he believed they were coming to interfere with Haiti's independence. Kitu ambacho nimeweza kukueleza, wameweza kupeana honyo kwamba hawataenda kuwaachilia maafisa wa polisi wowote wale ambao wataingia Haiti waweze kutoka wakiwa wazima. Lakini hilo kwa upande wa Rais William Ruto linaingilia sikio hii ama linaingilia sikio la kushoto na kutokea katika sikio la kulia. In short, hasikii mtu yeyote. Haja yake kubwa ni kuweza kupewa hela. Kumbuka Watu wa Haiti, ama ukipenda hawa majambazi wa Haiti, waliweza kumlazimisha mpaka Prime Minister wa Haiti Bwana Ariel Henry akaweza kuresign. Ndipo William Ruto ameshikilia msimamo kwamba lazima aweze kuwatuma maafisa wake wa polisi. Just imagine. Just imagine. Is this not sacrificing the lives of Kenyans? Alafu kitu cha kushangaza, the other day I heard the First Lady Madam Rachel Ruto commenting that she has formed a group that is going to offer prayers to Kenyan police that are going to be deployed to Haiti. Eti kwamba ameweza kuunda kikosi ambacho kitakuwa kinapeana maombi kuelekea kwa kikosi cha maafisa wa polisi ambao watatumwa kuelekea Haiti.
I've been holed up in a meeting for 2 days discussing the issues of Haiti because we felt at the national altar that we cannot allow our police to go to Haiti without prayer. So they have been strategizing on a spiritual solution and prayer for our police as they'll be going to Haiti and praying for the people of Haiti. So my apologies for coming late. We were in that meeting because we had pastors from Haiti, we had pastors from America, and we are seeing how these three countries can come together to pray, because we believe that with prayer, everything is possible. I just want to say once again, I mentioned the issue of Haiti. We have just come together to say we want to form like a prayer strategy, and would like you to just join us in praying for this great country of Haiti, because we know that the Lord can transform Haiti. We've seen what God has done for the nation of Kenya.
Badala ya Bi Rachel Ruto kuweza kumadvise mzee wake ambaye ni rais wa taifa la Kenya kwamba Wakenya wengi wameweza kukataa swala hili la kutumwa kwa maafisa wa polisi kuelekea Haiti, vile vile aweza kumpea advice, amwambie kwamba kule mahala ambapo anawatuma maafisa wa polisi sio kuzuri. Kumbuka kwamba hata hawa ambao watatumwa kuelekea pale ni watoto wa watu, hawa ni binadamu kama yeye. Badala aweze kumadvise kwamba aweze kufikiria njia nyingine, aachane na masuala ya kuweza kuwatuma maafisa wa polisi kuelekea Haiti, yeye anasema kwamba ameweza kuunda kikosi ambacho kitakuja kupeana maombi kuelekea kwa maafisa wa polisi ambao wataelekea Haiti. According to Madam Rachel Ruto, anasema kwamba through prayers wako na imani kwamba watakuja kumaliza magenge ya Haiti. Of course, maombi yanaweza yakafanya maajabu, maombi yanaweza yakafanya miujiza. Hata Mungu anasema kwamba wewe peke yako jiokoe ndiposa aweze kukuokoa. Hawezi ukaona kwamba huu ni moto ambao unawaka hapa, alafu uende uweke kidole chako ndani ukijua kwamba huu ni moto. Kitu cha kwanza utaungua na utapoteza kidole. Kitu cha kwanza ambacho taifa la Kenya wanajua wataenda kupoteza maafisa wa polisi, lakini wao wanashikilia msimamo, lazima waweze kuwatuma maafisa wa polisi kuelekea pale waende kuleta amani. Sijui wewe ungeweza kumwambia nini Rais William Ruto? Ungemwambia nini Rais William Ruto kipindi ambapo yeye ameshikilia kwamba lazima aweze kuwatuma maafisa wa polisi 1000 kuelekea upande wa Haiti ndiposa aweze kupata haya mabilioni ambayo Amerika imeweza kutoa? Wakenya kama hawa wameweza kutoa mchango wao wa maoni. Utaniruhusu nikusomee maoni mawili matatu kutoka kwa Wakenya. Aha. Huyu anaitwa Fred Ouru akasema kwamba those police officers going to Haiti should say goodbye to their families and write their will. Yaani wanaelewa kwamba kile ambacho wanaenda kupigana nacho sio kitu kizuri. Unaona mpaka Wakenya wameanza kuambia kwamba wale ambao watakubali kuelekea upande wa Haiti waanze kupeana kwa heri kwa familia zao.
Papanyas Abeni akaweza kusema kwamba hope Mr. President the information is very clear. Leave our policemen alone. Barbecue has won our heart. Our police hii ni aha, anasema kwamba hii ni Kenya, hawaendi mahali. These are wrong policies by the Kenyan government. Most of these security officers are naives from poor backgrounds. I see this man being dispatched to yonder in initial days of the operation. Chances are that he will be made a primary target. Kenyan police cannot manage bandits in Baringo, Samburu and Turkana. Do you think they can manage well armed forces where Americans has failed? Huyu anauliza kwamba kama polisi wameshindwa kuleta amani upande wa Baringo, Turkana, Garissa, mahala ambapo nimekueleza leo majambazi wameweza kufanya shambulizi, wanataka kuenda kuleta amani upande wa Haiti. William Ruto should think twice. Sijui wazo lako ni lipi ambalo utaweza kumwambia Mr. President.